Ni huko New York nchini Marekani kupitia venue tour UBS Arena zilifanyika tuzo za MTV VMA, MTV Video Music Awards, and kitu kikubwa ni kuwa Taylor Swift alibuka mshindi katika categories 7 kati ya categories 12 ambazo alikuwa nominated na kumfanya sasa kuiandika historia na rekodi kubwa katika tuzo za MTV VMA kama msanii ambaye ana tuzo nyingi zaidi. Na so hivyo tu amempiku mwimbaji mwenzake Beyonce ambaye alikuwa akishikilia hiyo rekodi kwa kuwa na jumla ya tuzo hizi za MTV VMA 26. Kabla ya ushindi huo tayari Taylor Swift alikuwa na tuzo 23 za MTV VMA ambazo alikuwa amekwisha kushinda hapo awali, lakini sasa ushindi huu wa tuzo 7 usiku wa kuamkia hii leo umemfanya kuzifikisha tuzo 30 kama solo artist, na hivyo sasa kumpiku Beyonce ambaye alikuwa akishikilia rekodi kwenye tuzo hizo kwa kuwa na tuzo 26. Sasa kitu ambacho unapaswa kufahamu ni kuwa ukiachana Taylor Swift kuweka rekodi hii, lakini bado wanatai, yani ni kama wanalingana kwenye mjumuisho wa tuzo hizo zote. Ukiachana na Taylor Swift kufikisha idadi ya tuzo hizo MTV VMA Awards 30, Beyonce mwenye tuzo 26 kwenye mjumuisho. Kuna tuzo mbili ambazo hapo awali alishinda kupitia kundi la Destiny's Child ambazo ni mbili, lakini pia kuna tuzo zingine mbili ambazo alishinda kupitia The Carters, mjumuisho wa ile joint album na Jay-Z, ambazo hizi zinamfanya naye pia kufikisha jumla ya tuzo 30. Lakini ukizungumzia zile za solo career, Taylor Swift amempiku kwa tuzo 4. Kwenye categories muhimu ambazo Taylor Swift aliibuka mshindi kupitia tuzo hizi ni ya Fortnight Single ambayo ilichukua tuzo ya Video of the Year, hii amemshirikisha Post Malone, lakini pia alishinda kwenye kipengele cha Artist of the Year, Best Collaboration category, Best Pop category, Song of the Summer kupitia hiyo Fortnight Single ambayo ipo na Post Malone, na Best Editing. Hii hapa ni SnS Management.